Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimezipokea habari hizi ambazo sio njema hata kidogo. Habari za mgonjwa wa CORONA kugundulika kwamba alikuwa hajanyweshwa sumu mara baada ya yeye kuweza kusema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemwekea sumu kwenye chakula chake. Kwa mjibu wa taarifa ambazo nimezipokea right now, huyu ni mgonjwa ambaye amegundulika kuwa na virusi vya CORONA nchini Tanzania kutokea Zanzibar, yani Tanzania visiwani. Unaambiwa kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania imempata mgonjwa mwingine ambaye amepatikana Zanzibar, ambapo alifika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendesha shughuli zake zile ambazo alikuwa amezipanga. Lakini alipofika Zanzibar alikuwa hana tatizo lolote lile, na nakwambia nilikuwa niko fiti, niko ngangari, sikuwa na tatizo la CORONA, sikuwa na tatizo la tumbo. Lakini kadri ambavyo alikuwa anazidi kuishi pale, aliweza kujisikia vibaya, ndipo akawa anahisi ya kwamba labda anaumwa, japo hakuweza kujipa majibu halisi ya kwamba mimi ninaumwa. Mgonjwa huyo alipata airtime ya kuweza kutoka na kwenda hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi mara baada ya kuona kwamba dalili za ugonjwa zimekuwa ni nzito sana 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 sana. Tumbo lilianza kumuuma, tumbo likaanza kunyongorota ndani kwa ndani, jambo ambalo liliweza kumfanya yeye mwenyewe aweze kusema kwamba labda huenda hapa nina tatizo, maybe ngoja nikaweze kufanya vipimo niangalie ni nini ambacho kiko kinaendelea. Sasa kitendo cha mgonjwa huyo bwana kuweza kugundua kwamba huenda kuna tatizo ambalo linaendelea ndani yake, na tatizo hilo ni tatizo ambalo halielewi, ilibidi aweze kutoka na kuelekea Zanzibar, ambapo alienda kwa ajili ya kufanya vipimo hospitalini ili kuweza kutambua ni nini ambacho kilikuwa kinamuuma. Lakini kwa mwanzoni kabisa anafafanua kwa kueleza kwamba alihisi ya kwamba sumu ilikuwa imewekwa kwenye chakula ambacho alikuwa amekila. Kwa hiyo hakuweza hata kuumiza kichwa ya kwamba labda anaumwa kawaida ama haumwi kawaida. Alichohisi tu moja kwa moja ni kwamba alikuwa amewekewa sumu kwenye chakula ambacho alikuwa amekula. Lakini alipoweza kuchukua nafasi ya kutoka na kwenda hospitalini kwa ajili ya kuweza kufanya kidogo vipimo, iligundulika kwamba alikuwa hajawekewa sumu, bali alikuwa ana tatizo ambalo lilikuwa ni la kupanda kwa joto kwa spidi kubwa zaidi, na ilibidi aweze kufanya vipimo vingine. Ndipo ambapo vipimo vya CORONA vikabidi na vyenyewe viweze kufanyiwa kazi. Hapo ndipo ambapo wakabidi wa isolate akiwa anasubiria majibu ya vipimo hivyo. Majibu yalipokuja, aligundulika kwamba yuko positive na akawa amewekwa moja kwa moja quarantine, na familia nayo pia ikaenda ikachukuliwa vipimo. Familia ilipochukuliwa vipimo ikagundulika kwamba hakuwa na tatizo, haikuwa na tatizo. Lakini pia walimu ambao walikuwa ni marafiki zake na ndugu zake wa karibu na yule ambaye alimsindikiza safarini, wote wakagundulika kwamba hawakuwa na tatizo lolote lile. Hiyo ndio habari ambayo nimeipata ya mgonjwa ambaye alisadikika kunyweshwa sumu. Mgonjwa wa CORONA imegundulika kwamba sumu haikuwa tatizo kwake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.